Wakati huu ndugu yangu bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto, leo nataka nikupe faida kubwa wewe mfanyabiashara. Leo nataka nikupe faida kubwa wewe mtu ambaye unaofanya kazi unataka kupanda cheo. Nitakupa faida kubwa sana kupitia nyota yako. Na leo elimu zangu zitajikita kwa watu wawili, mfanyabiashara na mtu ulioajiriwa. Kama wewe ni mfanyabiashara na unaona unafanya biashara mambo hayaendi, kila unachokifanya haupati mafanikio, labda unauza biashara ya nafaka, unauza, unaona unafanya biashara pesa huioni, unahisi uzito katika biashara zako, unahisi kila unavyopush mambo hayaendi mbele, ukae na kujua ipo namna, na namna yenyewe ni nyota yako. Ieleweke, nyota ya binadamu wowote katika mambo ya biashara, zipo nyota maalum kabisa ambazo kwa ajili ya kuweza kufanya biashara, na ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu kwa kuwa wamegundua elimu hizi wanaweza kuchukua nyota za watu wengine wanazitumia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu amezaliwa na nyota ya biashara lakini hafanyi biashara kwa sababu hajui. Kwa hiyo wewe utakapopata elimu kama hii ukaenda kujua kabla haujafanya kazi ama biashara yoyote, lazima ufanyiwe unajimu ili kujua kwamba je, nyota yako inaendana na biashara? Na kama nyota yako inaendana na biashara, sasa ni biashara ipi? Kwa sababu kuwa nyota yako ni ya mfanyabiashara haimaanishi kwamba unaweza kufanya kila biashara. Hapana, ina maana ipo biashara maalum kabisa ambayo ukiifanya hiyo utapata hamasa, utapata hamasa ya ndani ya kuweza kufanya hiyo biashara bila ya kuchoka, kwa sababu naelewa wazi kwamba biashara ni kitu ambacho ni lazima ukifanye kwa muda mrefu ndio kiweze kukupa mafanikio. Sasa kama wewe hiyo biashara inakuwa haiendani na nyota yako, utafanya biashara kwa muda mfupi, hautaona faida, utaona hasara na utaona unakosa nguvu ya kufanya hiyo biashara. Na ndio maana utakuta unaweza kuchukua mtaji kwenda kufungua biashara fulani, baada ya muda huo mtaji unazama na hiyo biashara unaiacha, unaambulia hasara. Kwa nini? Kwa sababu umefanya biashara bila ya kufanya unajimu kwamba je, biashara hii ninayoifanya inaendana na nyota yangu, au je, kazi hii ninayoifanya ndiyo kazi ya nyota yangu? Hivyo vitu vyote ni lazima uweze kuvifanya. Utavifanyaje? Utavifanya kwa kuweza, utavijua kwa kuweza kufanya unajimu. Unajimu ni nini? Unajimu ni elimu ya kitaalamu ya inayoweza kujua kwamba huyo mtu nyota yake ni nyota ya aina gani, anatakiwa kufanya biashara gani ambayo impe mafanikio, anatakiwa biashara hiyo anapokwenda kwenye hiyo biashara avae nguo za rangi gani, hiyo biashara yake fremu yake ipakwe rangi gani, yeye mwenyewe avae pete ya aina gani, yeye mwenyewe anapooga ajipulizie manukato au perfume za aina gani. Hivi vitu vyote tunavipata kwenye unajimu, na pia inakwenda mbali zaidi. Huyu mtu kama anataka kuweka msaidizi kwenye biashara yake, amuweke mtu mwenye nyota gani kama msaidizi wake ili kuisapoti nyota yake. Changamoto iliyokuwepo kubwa, wafanyabiashara wengi wanafungua biashara kwa mitazamo yao, wanawaajiri watu kwa kigezo cha undugu, urafiki na ujamaa, wanakwenda kufanya biashara, baadaye wanafeli, wanabakia wanawalaumu wale watu, lakini kumbe wale watu sio kwamba wanaiba pesa, wale watu nyota zao ndio zinakula hiyo biashara yako, kwa sababu haziendani na nyota yako. Kwa hiyo epuka kuwapa ndugu zako lawama. Usishirikiane na mtu kwenye biashara bila ya kufanya unajimu wa kuchunguza hiyo nyota yake. Usiifungue biashara kwa sababu umeipenda. Jaribu kuangalia hiyo biashara inaendana na nyota yako, na hivi vyote utavijua kupitia unajimu. Nini kinachofanyika? Kinachofanyika ni kunitumia jina lako mimi Dr. Imani Mandoto, jina lako la baba na la mama, ama kunitumia tarehe na mwezi uliozaliwa. Tunaweza kujua nyota yako ni nyota ya aina gani na nyota yako inatakiwa ifanikiwe katika kufanya jambo gani, na wewe utafanikiwa kwa kuweza kushirikiana na nani kwenye biashara ama kwenye kazi. Hivyo vitu vyote utaweza kuvifanya na utapata mwongozo, na pia tutakuelekeza ni marashi gani ambayo unatakiwa kuyaoga, na siku yako ya bahati pia itafahamika. Siku ya bahati inakusaidiaje? Siku ya bahati inakusaidia kwa sababu inakuwa ndio siku ya kufanya majambo yako, na ndio maana kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya matajiri unawaendea usiku, wanakwambia saa hizi sitoi hela, sina hela. Sio kama hatoi hela, ni kwamba nyota yake ameshafanya unajimu, amegundua kwamba nyota yake hawezi kutoa pesa usiku. Akitoa pesa usiku anakuwa ameifunga nyota yake. Kuna mtu anakwambia njoo siku fulani, pesa anayo, lakini kuna siku maalum za kulipa pesa, kwa sababu anajua wazi kwa kukulipa katika siku hiyo nyota yake inakwenda kuivuta tena hiyo pesa. Kwa hiyo pata mafanikio, pata utajiri, fanikiwa kwenye biashara, fanikiwa kwenye kazi kupitia nyota yako. Na watu wanaoweza kukufanya ufanikiwe ni mimi, bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto. Epuka ile nadharia ya kila ukiona ugumu kwenye biashara yako unasema umerogwa. Sio hivyo na wala haiko hivyo. Kuna baadhi ya vitu vingine umejiroga wewe mwenyewe kwa kutokujua. Ni kama vile uchukue simu ambayo sio waterproof uitie kwenye maji kwa sababu umeona kuna mwenzako ana simu yake kaitia kwenye maji.
Ni sawasawa na wewe uone mwenzako ana gari lake linapita kwenye rough road, kwenye tope, kumbe bila kujua mwenzako gari lake lina gia inayoisaidia ile gari itembee kwenye tope, na wewe gari lako ulitie pale wakati gari hilo halina hiyo gia. Itakuwa unajikwamisha wewe mwenyewe, kwa sababu watu wengi wanaishi kwa kuiga. Kwa hiyo toka katika mifumo ya kuiga watu wengine, toka katika mifumo ya kufuata mkumbo, toka katika mifumo ya kuenda gizani, unafanya biashara bila kujua. Jitambue kwenye biashara inayoendana na wewe, jitambue kwenye kazi inayoendana na wewe, ili usipate ugumu wala mkwamo, uende kimafanikio, uepuke kuwapa watu lawama la kwamba amekuroga, kumbe wewe umefanya biashara, umefanya kazi bila kufanya unajimu. Fanya unajimu, fanya mawasiliano na mimi Dr. Imani Mandoto, tufanye unajimu tuweze kukusaidia. Namba yangu ya simu ni 0655 942428. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Nipigie namba yangu hiyo, tukufanyie unajimu kwenye kazi yako, tukufanyie unajimu kwenye biashara yako, tukufanyie unajimu tukuongoze uvae nguo za rangi gani, tukufanyie unajimu tukwambie fremu yako upake rangi gani, tukufanyie unajimu tukwambie nyota yako ni nyota na gani, tukufanyie unajimu tukwambie pete yako ya bahati ni ipi, tukufanyie unajimu tukwambie kwamba namba yako ya bahati ni ipi, na utaelekezwa namna ya kutumia vitu vyote hivyo kimafanikio. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.